Jaji Mutungi, mtu ambaye tunamuona kama msomi, jaji huyu ambaye hapewi mamlaka yoyote ya kisheria ya kuamua maamuzi ndani ya vyama vya siasa, badala ya kusaidia chama cha siasa kumaliza tofauti, anafanya maamuzi akijua kabisa maamuzi haya yanakusudia kuleta mgogoro na kupandikiza mgogoro mpana zaidi ndani ya chama cha wananchi CUF. Sisi CHADEMA tumepambana na Mutungi mara nyingi, na kwa mara nyingine tena tunamtangazia Mutungi kama adui mkubwa wa demokrasia katika taifa hili. Hatuna sababu hata moja ya kumheshimu mtu kama Mutungi ambaye anatumika na anaonekana wazi huyu anatumika na serikali na Chama cha Mapinduzi. Anaona vyama vinaminywa na serikali, anakaa kimya, lakini kila akizungumza anazungumza kuvikandamiza zaidi vyama vya siasa vya upinzani. Huyu mtu ni adui mkubwa sana. Pamoja na kwamba ni jaji, hana uweledi wa kuendelea kuwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi tunamtangaza kama adui mkubwa sana katika taifa hili na hatuna sababu ya kumheshimu Jaji Mutungi. Lakini tunamhakikishia Jaji Mutungi mbinu zake za kudhoofisha vyama vya siasa vya upinzani vilivyo genuine hazitafanikiwa. Hakuwa yeye msajili wa kwanza, wamekuwa wasajili wengine wengi, lakini matendo haya hayatafifisha nguvu za kidemokrasia na hayatafifisha azma ya vyama serious katika kufanya siasa ambazo zinatija kwa taifa. Ziko na taasisi nyingine kama TWAWEZA ambayo inaandaliwa ripoti, inalipwa na serikali, inaambiwa sasa nenda katangaze hiki siku moja kabla ya ukuta. Hawa ni mawakala wa serikali na wanajulikana. Na tunapokuwa na watu wanaojiita wasomi ndani ya taifa alafu wanakwenda kucook data, wanatengeneza data, wanacook data, wanasambaza data. Hizo takwimu na hiyo research walioifanya haina sifa zozote za kufanya ni research ambayo ni genuine ya kulisaidia taifa.